E bwana, sijui nianzie wapi, lakini hebu kwanza ngoja nianza kwa kutoa hongera kwa wale wote ambao wamesherehekea vyema, wao na wapenzi wao, wao na wazazi wao, wao na watoto yatima, wao na wagonjwa, wao na kaka zao, wao na mashemeji zao. Sikukuu hii pendwa ya wapendanao. Niseme hongera sana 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 kwenu, au sio? Ya, sikukuu ndo hivyo inaelekea ukingoni, kwa sababu sasa hivi wanasema watu tunabaki kukomba komba ukoko, au sio? Ya, kwa hiyo kuna matukio mengi ambayo kuanzia asubuhi mastaa walikuwa wanatusanua kwa kutumia kurasa zao za Instagram. Mengine wameweza kutusanua leo, kuna mengine walituahidi huko nyuma kwamba yataenda kufanyika leo. Sasa kuna yale ambayo yamefanyika, kuna yale ambayo hayajafanyika. Sasa mimi naenda kuongelea yale ambayo hayajafanyika na nitadili kwa upande mmoja tu. Binafsi hapa nitakuwa mbinafsi kidogo. Nitaongelea upande wa Diamond na Tanasha Donna tu, au sio? Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz bwana walituahidi vitu vingi sana pale nyuma kabla ya Valentine Day. Sasa sijajua haya mambo yameishia wapi, kwa sababu sasa hivi ndo mada kuu kubwa kule kwenye ukurasa wa Instagram. Yaani ni mada kuu alafu ni kubwa, inatembea sana, ina trend kule kwenye ukurasa wa Instagram. Kikubwa ni kwamba watu wanasema kipindi Diamond Platnumz anatweet kwenye Twitter yake kwamba tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2020 akaweka kaua fulani hivi kekundu, alikuwa na maana gani? Hebu kwanza tuanzie hapa. Ilikuwa ni saa mbili mbili hivi ambapo watu walianza kuzusha hizo mada na kusema kwamba leo Tanasha Donna Oketch atavishwa pete. Kama sio kuvishwa pete basi leo Tanasha Donna Oketch ataachia ngoma yake ya Gere ambayo amefanya yeye pamoja na mpenzi wake Diamond. Ikafika saa 5:05 hivi watu kimya. Si Diamond, si Tanasha Donna, wote hawajasema chochote kile kwenye kurasa zao za Instagram, Twitter, Facebook wala wapi, hawajasema chochote. Sasa watu wakasema hebu ngoja tusubiri, maybe wako wanajipanga, labda walikuwa wameachaacha kidogo wambea waongeongee, alafu then watakuja waachie mabomu baadaye. Saa 8 saa 9 9 hivi tukamuona Tanasha Donna Oketch akaanzisha bwana Timbuli, akaposti picha ya Diamond Platnumz kwenye Insta story yake. Pap! Unaona? Akaweka vimoji fulani vya kopa kopa vya kutosha, au sio? Maanake anampenda sana. Hakuandika caption yoyote ile tofauti na vi-emoji vya kopa. Vimoji vya kopa kopa maanake vinasimama kama maupendo, au sio? Ya, malavu hayo, au sio? Sasa watu wakasema kwamba Tanasha Donna Oketch kaanzisha Timbuli. Wakataka kujua kwamba Diamond Platnumz atajibu mapigo. Kwa sababu tayari Tanasha Donna Oketch kaanza mapigo, au sio? Watu wakasubiri saa 8 saa 9 hamna kitu, saa 10 saa 11 hakuna kitu. Watu wakasema tuingie hebu kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond, labda kaposti kule. Wakakuta kule hakuna chochote kitu. Wakaingia kwenye Insta story wakakuta hakuna chochote kitu. Tatizo ni nini? Sababu ni nini? Kwa sababu Diamond Platnumz aliwasanua mashabiki kwamba tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2020 kuna kitu kinaenda kutokea kwa mashabiki. Sasa watu wakazusha story kwamba inawezekana Diamond Platnumz bwana bado kidonda chake ambacho aliachiwa na Zari akijapona, kwa sababu toka achane na Zarina Hassani, mwanamke ambaye amekuwa naye katika mahusiano ni Tanasha Donna Oketch. Sasa kwa nini Tanasha Donna Oketch anampiga matukio kila kukicha? Kwa sababu mwaka jana alimwahidi kwamba ataenda kumwoa siku ya Valentine, lakini ikawa sivyo ndivyo. Valentine ilipofika, tarehe ikasogezwa mbele, zilipokaribia tena zikasogezwa mbele, kwa hiyo mwisho wa siku zikapotelea angani, au sio? Sasa watu wakasema kwamba na mwaka huu tena 2020 tena Tanasha Donna bado kadanganywa. Aliahidiwa kwamba maybe atavishwa pete siku ya Valentine, lakini imekuwa ni tofauti. Watu wakasema kwamba maybe hajampata mrithi wa Zari, au sio? So unajua tena huyu jamaa Diamond toka wameachana na Zari ilikuwa ni mwaka 2018, bado design kama hajampata, wanasema watu hajampata yule mrithi kamili wa Zarina Hassan. Kwa hiyo bado anaangalia angalia upepo kwanza. Sasa leo bwana, kikubwa ni kwamba Diamond Platnumz bwana hajafanya chochote kitu chochote kile.
kwa Tanasha Donna Oketch. Yani hajafanya chochote kile kwa Tanasha Donna Oketch. Hajamposti kwenye ukurasa wake wa Instagram hata kusema kwamba my Valentine, labda mchumba wangu, labda mke wangu mtarajiwa, my love, mzazi mwenzangu, hajasema chochote kile, au sio? Lakini pia kwenye Insta story yake hajaweka chochote kile. Sasa watu wanajiuliza sababu ni nini, tatizo ni nini, kwa sababu design kama hawaelewelewi hivi, au sio? Wanaona kama mauzauza hivi, kwa sababu pale mwanzo walitengeneza attention kwamba siku kama ya leo ni siku ambayo wataenda kuachia ngoma yao, kama sio ngoma yao wataenda kuvishana pete, lakini vyote vimefeli. Wapi ambapo Tanasha Donna Oketch amekosea au wapi ambapo Diamond Platnumz hajajipanga? Kwa sababu mashabiki wanataka kuona hawa watu wawili wanafunga ndoa, kama sio kufunga ndoa basi kuvishana pete za uchumba na vitu kama vile, lakini imekuwa ni tofauti na kila siku ambayo design kama inapangwa kuwa maalum kwa ajili ya hilo tukio, design kama hiyo siku inapita hola, au sio? Na leo walitarajia kwamba itakuwa hivyo, lakini ndo hivyo, siku imepita hola. Sasa sijui ni nini tatizo. Je, watu wanasema kwamba labda mama Diamond Platnumz labda hajakubali kwamba kumuona Tanasha Donna Oketch anakuwa mke halali wa Diamond Platnumz, au ni nini tatizo bwana? Design kama watu wanajiuliza pasipo kupata majibu. Wambea wanajaribu kufekenyua, lakini design kama hawaji na majibu yaliyo sahihi, au sio? Ya kila wakitathmini wakiangalia huku na kule, wanaona yani hapa yani hamna chochote kinachoendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Sasa unajua mapenzi ni kitu fulani hivi ambacho ni vigumu sana kutambua kwa haraka haraka, au sio? Yani huwezi ukafuatilia mapenzi ya watu ukajua kitu kinachoendelea kwa haraka haraka. Ndio maana wakasema kwamba mapenzi sometimes yanatakiwa yao private, alafu then vitu vile vizuri vizuri ndio vinakuja kuwekwa public, au sio? Ya ndio maana Tanasha Donna Oketch anasema kwamba yeye bwana issue ya mahusiano yake hawezi akaiweka public. Yani wasije wakatarajia kwamba siku moja watamwona Tanasha Donna Oketch ameanika mahusiano yake na Diamond Platnumz kwamba leo amepigwa, jana amelala njaa, kesho kutwa sijui kafanya nini, wana mipango gani kwenye maisha yao. Yani eti kwamba watu waje waone public. Alisema kwamba hicho kitu wasahau, wambea wote wa Tanzania wasahau, au sio? Ya aliweza kusema kitu kama hicho hapo hivi. Kwa hiyo maybe pia amemfundisha mpenzi wake Diamond kwamba bwana, kuweka mahusiano public sana muda mwingine kwa sio vizuri, au sio? Kwa hiyo mwisho wa siku atakuja tu avishane pete kimya kimya kama ambavyo ilikuwa kwa Harmonize, Konde Boy pamoja na mpenzi wake Sara. Na wenyewe walivishana pete lakini walioana kabisa, lakini ndoa yao ilikuwa ni ya chini chini. Kwa hiyo maybe Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch na wenyewe wanataka vile ndoa yao ijiwe ya chini chini, au sio? Ya wasiongeaje ongeaje sana, lakini wafanye vitendo. Labda ni hivyo, lakini na bashili tu na vitu kama vile. Bwana, una maoni gani kwamba leo bwana kuhusiana na hiki kitu ambacho kimeweza kutokea, Diamond Platnumz hajafanya chochote kwa Tanasha Donna Oketch, hamna chochote, hamna wimbo wala hamna ndoa? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.
To all he brings, risen with healing in his wings. Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing,